Moja kati ya stori ambazo zilisikika majuma kadhaa huko nyuma ni pamoja na stori kuhusiana na uwepo wa ndoa ya Rich Mitindo, lakini pia na mchumba wake ambaye ni Jacqueline Wolper, mwigizaji wa Bongo Movie huyu. Kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakiuliza lini mtafunga ndoa, wakawa wanasema tu kwamba bwana, kabla mwaka haujaisha ndoa itafungwa, ingawa mpaka leo bado hawajaweka wazi haswa ni tarehe gani, mwezi gani, siku gani ndoa itafungwa. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa wawili hawa kuna video ambazo zinatembea ambazo zinawaonyesha wawili hawa bwana wakiwa kwenye duka ambalo linauza magauni mbalimbali ya harusi, na Jacqueline Wolper akijaribu akiwa pamoja na Rich Mitindo ndani ya duka hilo. Sasa tumepata kujiuliza maswali, hivi ndo muda umefika, mbona bado hawajatuweka wazi, ama ndoa itakuwa ya kimya kimya? Lakini kama ameanza kutease kwa kuweka hizi picha, basi huenda wakati wowote wakatangaza uwepo wa shughuli hiyo ya kufunga ndoa. Umeona eh? So kazi imeanza bwana, kama dalili fulani hivi za uwepo wa jambo ama chochote kitu kutokea huenda kikafanyika kabla ya mwaka kuisha. Ile ahadi ambayo waliweka mwanzoni kabisa kwamba mwaka huu ndoa itakuwepo, basi huenda ikatimia. Wacha tusubiri, kwa sababu tayari Rich Mitindo ameshare hii video, na sisi jukumu letu tutahakikisha kwamba tunafanya upelelezi hapa na pale ili ikiwezekana kupata Rich Mitindo ama Jacqueline Wolper aweze kutufungulia yaliyomo yamo. Je, ndoa ipo? Wacha tufanye jitihada za kumtafuta Rich Mitindo ili basi aweze kutupa taarifa kamili kwamba kwa nini wameingia kwenye duka hilo, na Jacqueline Wolper ambaye ni mchumba wake ameonekana akijaribu kuvaa shera, pengine ubwabwa umenukia muda wote kutoka sasa. Fahamu tu kuwa wawili hawa wamebarikiwa watoto wawili na mtoto wa pili wamepata hivi juzi tu, sio siku nyingi sana, kama wiki moja na nusu, wiki mbili hivi zimepita toka wamebarikiwa mtoto mwingine. So maisha ndo yanavyoendelea hivyo kutoka kwa Rich Mitindo pamoja na mchumba wake Jacqueline Wolper. Sisi tutakupa updates tu kwa sababu kazi yetu ni kukupasha story zote ambazo zina trend town. Kwa hiyo ukisubscribe hapo na ukaweka post notification on, bana unapata story nyingi mno kutoka kwa mastaa wa Bongo, bila kusahau story za kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na michezo. Tunapatikana Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, kote huko ukipita jina moja tu, Msasa Online, basi haupitwi na chochote. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa ukichelewa tutakuacha. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Oh, damn you a biggie boy, waonyesha sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.